Mama, imekuwa hautakufa kabla muda wako, pressure yako iko normal, unaweza ukaenda kupima leo. Sijui nani yuko connected either na wewe or something. I'm seeing kuna mtu damu yake inashuka. Ni wewe. Njoo. Umekuja naye? Umekuja naye? Ni mtoto wako? Hebu inua mikono. Unaona sasa Mungu anavyofanya. I'm touching this woman. Ninaona twi imeenda 12 sijui. Twi inashuka, damu inashuka. Kwa nini damu inashuka?
Dada, Mungu akubariki. Utatuambia majina yako, unatoka wapi na Mungu amefanya nini maishani mwako. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Naitwa Janet, natokea Sinza. Hii ni wiki yangu ya 4 toka nimeanza kuabudu mahali hapa, na naishi Mbweni, nilikuwa naabudu Mbweni, lakini huku nilikuja kwa sababu nilipata tatizo, nilipata uvimbe, kwa hiyo ikabidi nisogee huku Sinza kwa ajili ya kupata matibabu huku.
Ndio.
Kwa ndio.
Ulikuwa na uvimbe. Ndio.
Kwa hiyo nilisogea huku hasa baada ya kuwa baba nilikuwa namfuatilia YouTube kwa muda mrefu na nilikuwa ninatamani siku moja nikanyage maeneo haya.
Ndio.
Kwa hiyo ule ugonjwa ulianza mwezi wa 4 mwaka huu.
Ndio.
Nilipata uvimbe, ulianza ni mdogo lakini baadaye ukawa mkubwa. Kwa hiyo nikaja Sinza kwa ajili ya kupata matibabu kwa ndugu yangu.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana. Siku ya kwanza kukanyaga maeneo haya, mimi nina tatizo la damu toka utoto, lakini nilikuwa naona tu ni tatizo tu la kawaida, labda asili vyakula vinavyostahili. Yaani ilikuwa ni tatizo la damu la muda mrefu, lakini sikuwahi kujua kama itakuwa ni tatizo ambalo labda nitafika sijui maeneo haya niambiwe kwamba una tatizo hili. Nilikuwa naona tu ni tatizo la kawaida.
Huo uvimbe ndio unapokauka katika jina la Yesu. Damu yako ninaitamka kwa jina la Yesu ikawe nomo tena. Ninazuia kunyonywa damu kwako na roho ya aina yoyote. Ninatamka uponyaji, kufunguliwa, na ninatamka, subiri basi nikuombee binti yangu. Haya niambie. Nakusikia, niambie.
Na tatizo la damu, yaani damu huwa inafika hadi 4 nashuka.
Hivi mimi nimeongea akani, unajua mnanichanganyaga, you are confusing my life, Christians of this generation. Mimi nilisemaje? Mimi nimeongeaje? Then nikamuuliza, unajua kama damu yako inashuka? Akasema hapana. Then sasa hivi tena ananiambia, yani unaona you are confusing my life binti yangu. Listen. Let me tell you something. Don't worry, I know your life. Mimi sikoseagi. Nimeona damu imeshuka na mimi nakuombea damu yako haitoshuka. Hilo tatizo ni la kiroho. Na hii kitu hii inaenda kukauka, usijali. Damu yako haitoshuka tena kwa jina la Yesu. Ninaiondoa hiyo mauti na hiyo roho ambayo inanyonya damu maishani mwako kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana anaugusa mwili wako. Na nikasemaje? Namuona mama, kuna mtu yuko connected na wewe ambayo damu yake imekuwa. God bless you. Go home.
Kesho yake nilivyoamka, dadangu aliniangalia hata mikono ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa akiniona siku nyingine, na machoni.
Ndio. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.